Anayefuata ni Sajahi wa Banu Tamim. Sajahi ni mwanamke na Banu Tamim, kabila hilo. Kanat Banu Tamimi, walikuwa hawa Banu Tamim qad ikhtalafat arauhum, zilikuwa zimetofautiana rai zao, ayyama ridda, kile kipindi cha kuritadi. Yani waliporitadi wenyewe walitofautiana kivipi? Faminhum man irtada, wako walioritadi moja kwa moja. Wa minhum man manaa zaka, wako walioritadi kwa kuacha kutoa zaka. Wa minhum man manaa zaka, wako walioacha kutoa zaka. Kwa walitofautiana hawa. Wa minhum man baqiya ila ala alislam, na wengine walibakia kwenye Uislamu. Wa minhum man huwa mutaraddid, na miongoni mwao man huwa, wako ambao ni mutaraddid, wana sita sita, sijui huyo Muislamu, sijui ni ritadi, sijui ni baki, sijui sibaki, mutaraddid. Wa bainama hum kadhalika, wa bainama hum, na wakati ambapo wao kadhalika wapo katika mazingira hayo, idh aqbalat ilaihim, ghafla aliwajia wao. Idh aqbalat ilaihim, akawajia wao mwanamke mmoja anaitwa Sajahi, anaitwa Sajahi bintul Harith at-Taghlibiyya. Huyu mwanamke akaja kwenye hili kabila la Banu Tamim, faddaat nubuwa, na yeye akadai utume. Wa maaha junudu, na yuko na jeshi, min qaumiha, katika watu wake. Wa man iltafa, na waliojiunga maahum, pamoja nao, na wale waliokuja kujiunga na hili jeshi lake. Wa man iltafa, na wale waliojiunga maahum, pamoja nao. Wakad azamat, na kwa hakika huyu mwanamke azamat, aliazimia ala ghazwi lmadina, kupiga mji wa Madina, kwa sababu pale ndo Waislamu walipo pale. Falamma marrat, alipopita huyu mwanamke na jeshi lake, falamma marrat, alipopita bibiladi, katika miji ya Bani Tamim, daatuhum, akawalingania ila amriha, katika jambo lake, katika utume wake, njoni mniamini. Watu wakajiunga. Fastajaba laha, watu wakamkubali, aktharuhum, wengi wao wakamkubali. Fastajaba laha aktharuhum, wakamkubali wengi wao. Wastalahat ma'ahum, na akaweka suluhu au akaweka mkataba maahum, pamoja nao, ala alla takuna harbun bainahum, kusiwe na vita kati yao. Wastalahat maahum, na akaweka suluhu pamoja nao, ala alla takuna harbu, kusiwe na vita bainahum, kati yao. Thumma inna Malik ibn Nuwaira, kisha sasa kuna bwana mmoja anaitwa Malik ibni Nuwaira Thanaha. Huyu bwana naye ana kabila lake Thanaha, akamfuata huyu mwanamke an ghazwi lmadina, katika lile jambo la kuupiga mji gani? Mji wa Madina. Thanaha akamfuata an ghazwi lmadina, katika ile rai ya kuipiga mji wa Madina. Na si hivyo tu, waharadhaha, tena akamhimiza ala qitali, juu ya kuwapiga vita banil yarbu'i wa baqiyati nasi, na watu wengine waliobaki. Hao alyarbu walikuwa nao kuna Waislamu, kwa hiyo wakaona kwamba hawa kwa sababu nao ni Waislamu tuwapige na watu wengine waliobakia. Wa an tuakhira ghazwa almadina, kisha ule jamaa anamwambia yule mwanamke, wa an tuakhira, acheleweshe ghazwa almadina, ile vita ya Madina, ile vita ya Madina kwanza icheleweshe. Kuna hili kabila la Yarbu kwanza waende wakalipige, wakimaliza waende Madina.
Thumma qasadat Sajahi, kisha baada ya hapo akaelekea Sajahi bijunudiha, na jeshi lake, Alyamama, katika mji unaoitwa Alyamama. Huko nako kuna jahili mwingine huko. Litaakhudhaha, ili akauchukua ule mji wa Yamama, min Musailimatil Kadhab. Sasa ule mji wa Yamama kiongozi wake nani? Ni Musailimatul Kadhab. Kila mtu anataka kumuonyesha mwenzake umwamba. Falamma samia Musailima, Musailima aliposikia bimasiriha, kuja yule mwanamke, kuja kwake. Falamma samia, pindi aliposikia Musailima, yule Musailima, bimasiriha, kuja kwake yule mwanamke, ilaihi, kwake, khafaha, jamaa akaanza kuogopa na wanaume wake na jeshi lake. Khafaha, akaanza kumwogopa kwamba sasa hapa naja kuumia. Kwa nini aliogopa? Liannahu, kwa sababu huyu Musailima mashghulun biqitali almuslimin, muda huo ameshughulishwa na kuwapiga Waislamu, alafu muda huo huo anasikia kuna jeshi lingine laja, hayatajigawa vipi? Hao Waislamu wenyewe ni moto, anapenda kufa kuliko kuishi. Akaona sasa hapa lazima aogope. Wadhalika, na hilo, athnaa, yani hi habari ilimjia athnaa munawashatihi, ule wakati wa mzozo wake, maahum, pamoja na Waislamu. Yani hizi habari zilimfikia Musailima kuwa ule mwanamke anakuja, athnaa munawashatihi, ule wakati anazozana, maahum, na Waislamu, ndo akasikia bwana kuna mwanamke naye anakuja kutandika, kabla maarakati Yamama, kabla ya vita ile ya Yamama iliyopigana kati ya Uislamu na huyu Musailima. Madha faala, nini alifanya? Fa arsala ila Sajahi, Musailima akatuma ujumbe kwa yule mwanamke, ila Sajahi yatlubu sulha maaha, akitafuta suluhu. Tuambie bwana, tufanye suluhu bwana, tufanye suluhu. Fataswalahati maahu, yule mwanamke fataswalahat, akafanya suluhu maahu na Musailima. Fa arsala ila Sajahi, akapeleka ujumbe kwa Sajahi, yatlubu sulha maaha, akitafuta suluhu kwa nani? Kwa yule mwanamke. Fataswalahat maahu, akafanya suluhu pamoja naye, ala an yu'tiyaha, kuwa atampatia nisfa al-ardhi, nusu ya nini? Ya ardhi. Muislamu pia nitakupatia eneo ardhi kubwa, nitakupatia kama ni mkoa wa Tanga, naambia eneo labda hili la Tanga mjini nitakupatia, ili tu usinipige, kwa sababu bora upoteze sehemu kuliko kupoteza kabisa. Utaishi wapi na upo kwenye ardhi yako? Ala an yutiha nisfa, atampa nusu ya ardhi ambayo anamiliki nani? Huyu Musailima katika ule mji wa Yamama. Thumma arsala ilaiha, kisha akapeleka ujumbe ilaiha, kwa yule mwanamke. Huyo Musailima hakomi tu. Thumma arsala ilaiha, akapeleka ujumbe yatlubu ziwaja minha, akitaka kumuoa. Thumma arsala ilaiha, akapeleka ujumbe yatlubu ziwaja minha, akitafuta kumuoa. Qaila, tena akimwambia hal laki an atazawajaki, je, utaniruhusu mimi nikuoe? Wa akulu biqaumi wa qaumika alaraba, ili tuwale ni wale mimi na watu wangu na watu wako Waarabu, yani ili tuwatafune Waarabu, tuwapige Waarabu. Kwa hiyo njia nzuri tuoane, tukioana tutakuwa kitu kimoja. Hal laki an atazawajaki, je, utaniruhusu mimi nikuoe? Wa akula biqaumi, na nile kupitia watu wangu na watu wako, alaraba, Waarabu.
Qalat na'am, yule mwanamke akasema ndio, nimekubali. Walamma sami'at, sasa yule mwanamke kabla ya ndoa haikutimia. Walamma sami'at, yule mwanamke aliposikia biqudumi Khalidin, kuwa Khalid anakwenda kule Yamama kule kwa ule Musailima, ambako huyu mwanamke sasa amekubaliana atakwenda kule ili wakafanya ile ndoa, na kule kule ndo atapatiwa nini, ile ardhi aliyoahidiwa. Aliposikia biqudumi Khalidin, kwa Khalid anakuja, rajaat ila biladiha, akarudi kwenye miji yake alikotoka. Wa aqamat fi Bani Taghliba, na akaenda kuishi katika eneo la Bani Taghliba. Waqila, inasemwa rajaat ila alislam, kwa huyu mwanamke mwishoni alirudi katika Uislamu. Tawakafu hapa.
Kwa hiyo ikaonekana ndoa hapa haijafanyika.
Haijafanyika ndoa, haijafanyika. Unafanya vipi ndoa mbele ya mwanajeshi? Mbele ya kamanda Khalid. Kwa mwanamke akaona yasiwe makubwa, bora tu nirudi nilikotoka, si nikakosa shingo.
Uone. Huyu mwamba huyu alimuogopa huyu mama.
Kuna muda shekhe, yani unabanwa kila kona mpaka mwanamke anakuzidi maarifa.
Akafikiria huku kuna Waislamu.
Huku kuna mama atafanyaje? Ndio akaamua ule mama tu ampe ile nusu ya ardhi basi.
Sasa kwa nini asingeenda Waislamu?
Lengo lake si upige Uislamu,
Kwa sababu ule Musailima mwenyewe si naye si ajita nabii, na huyu Sajai pia ajita nabii.
Kwa hiyo manabii
watu hawana manabii.
Kwa hiyo
wanataka mtoto sasa atakuwa nani?
Allahu musta'an.
Huku nyuma ina maneno ku la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Halafu sina ile neno sina nilighafilika juzi. Nilisema sina nini?
Sawa.
Nini ule ile tuita nini ile muas ile kwa labda mtu amekaa sehemu usingizi ukampitia kidogo, ndio sina. Wala naumu ni ule usingizi fofofo.
Sinzia.
La ta'khudhuhu sina wala naum, yani haimchukui ile kudonoa, ni ile kupitiwa na usingizi wala kusinzia kabisa. Umeelewana? Ile nini ilighafilika. Unajua muda mwingine ukisomesha hapa inawezekana neno kweli umeliona hivi, lakini muda huo tena una matatizo kibao, unawaza pesa tu. Watu watafute pesa na shekhe.
Alafu huku wa inni usikum.
Naam.